Ni time ya kupeana update mtu wangu. Kama hujasubscribe channel hii bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili tu na taarifa za usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake, na ndo maana nakwambia gusa tu neno subscribe. Yani ukisha subscribe unakaa mkao wa kula taarifa zote za Simba, taarifa zote za Yanga, hususani maswala ya usajili, utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. E bana, Simba wameshakamilisha usajili wa winga mmoja mwa Ivory Coast. Kwa wale ambao wamesubscribe channel hii, taarifa hiyo watakuwa wameipata. Yanga wameshakamilisha usajili wa Bara Musa Conte, ambao wamesubscribe channel hii, taarifa hiyo watakuwa wameipata. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe ndani ya chaneli hii, na kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, na ukisha subscribe utakuwa umejiunga moja kwa moja na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambayo nimekuandalia hii leo bana inamhusu Kevin Mondeko ambaye ameachana na klabu yake ya USM Alger. Huyu ni beki wa kati namba 6 ambao Yanga walimuhitaji kwa ajili ya kuziba pengo la Khalid Aucho, lakini taarifa zinasema kwamba Simba wameingilia kati dili hilo na sasa Simba wamempata Kevin Mondeko kama replacement ya Che Malone Fondoh kunako klabu ya Simba. Hizi ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu, na ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, kila taarifa ambao sisi tunaweka humu ndani utakuwa wewe wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Taarifa zinasema Kevin Mondeko ni miongoni mwa mabeki wa kati ambao wameachana na klabu ya USM Alger, ambaye Yanga ndio walikuwa wa kwanza kumfuata Kevin Mondeko na kukubaliana, lakini inasemekana kwamba Simba wameingilia kati dili hilo na huenda akatua kunako klabu ya Simba kwa ajili ya kuwa mbadala wa Che Malone Fondoh. Kevin Mondeko ni mchezaji wa zamani wa TP Mazembe, lakini pia kwa sasa anatokea USM Alger ya nchini Algeria, lakini kwa sasa ameachana na USM Alger na kwa sasa ni mchezaji huru. Hivyo Simba wameingilia kati dili la Mondeko kutua kunako klabu ya Yanga kuelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa kama hizi hupaswi kuzikosa mtu wangu, gusa tu neno subscribe. Taarifa kama hizi za Kevin Mondeko kuaniwa na Simba na Yanga, taarifa hizo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Yaani ukisha subscribe wewe unakaa tu mkao wa kula. Taarifa zote ambazo sisi tutadondosha humu ndani za kufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, hivyo gusa tu neno subscribe mtu wangu, ili taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zisikupite. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa ya Kevin Mondeko, kiungo mkabaji ambaye anatazamiwa kutua kunako klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini taarifa zinasema kwamba Simba wameingilia kati dili hilo na huenda tukamwona Kevin Mondeko akawa yeye ndiye mbadala wa Che Malone kunako klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26 kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo kwa sasa. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Simba wameshakamilisha usajili wa winga moja mwa Ivory Coast ambaye Simba wameshamsajili, lakini kwa upande wa Yanga wao wameshakamilisha wachezaji watatu wa kigeni akiwepo Mohamed Doumbia, Musa Bara Conte. Hivyo ni miongoni mwa taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Hivyo gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Kevin Mondeko raia wa Kongo, alikuwa anakipiga pale kunako klabu ya USM Alger pale nchini Algeria, lakini kwa sasa ni mchezaji huru, ameachana na klabu ya USM Alger pale nchini Algeria. Yanga walikuwa wanamwangalia kwamba ni placement ya Khalid Aucho, lakini Simba wameingilia kati dili hilo na Simba wanamhitaji Kevin Mondeko kama replacement ya Che Malone Fondoh ambaye Simba watamweka sokoni na baadhi ya vilabu vingi ambavyo vimeonyesha nia ya kumhitaji Che Malone Fondoh ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya yote ni kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo kwa sasa tayari limeshafunguliwa. Kila timu inajiboresha kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Simba wakiboresha kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa baada ya kumaliza nafasi ya pili kunako ligi kuu ya NBC na kumaliza na kucheza fainali ya shirikisho, na sasa msimu ujao anarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana ameanza usajili wa makini baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Kevin Mondeko, raia wa Kongo ambaye alikuwa anakipiga kuna klabu ya USM Alger na pia ni mchezaji wa zamani wa TP Englebert Mazembe pale nchini Kongo. Ni miongoni mwa walinzi wa kati wenye uzoefu mkubwa. Bana Simba wameingilia kati didi hilo, lakini Yanga ndio waliokuwa wa kwanza kumhitaji Kevin Mondeko. Tusubiri tuone taarifa hii itakuwaje. Je, Kevin Mondeko atatua Simba ama atatua kunako klabu ya Yanga? Ni jambo la kusubiri, na ukisubiri taarifa hiyo gusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii, wewe unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya wewe gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula.